Gilly Bonny Online TV.
Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda jana amekuwa miongoni mwa watu ambao wamemwaga Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye alitangazwa kufariki dunia Machi 17 mwaka huu, na mapema hiyo kesho panapo majaliwa atapumzishwa katika nyumba yake ya milele kule kwao Chato mkoani Geita. Sasa Paul Makonda katika ujumbe wake akizungumzia kwa mara ya kwanza kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameandika: pamoja na kukuona jana, bado moyo wangu naamini umelala hujafa. Rafiki, kaka na kiongozi wangu, utakapoamka usingizi kuna jambo nitakwambia. Pamoja na kukuona jana, bado moyo wangu unaamini umelala hujafa. Rafiki, kaka na kiongozi wangu, utakapoamka usingizi kuna jambo nitakwambia. Huo ni ujumbe wa kwake aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Kama nilivyokuambia awali, unaweza ukatazama video hiyo hapo. Jana alikuwa miongoni mwa watu waliojitokeza Mwanza kumwaga aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Ukaona baadhi ya watu wakiwa wanaomboleza kabisa, wanalia kwa majonzi kabisa, lia kwa majonzi kabisa. Kila mmoja mtazamaji ameumia kwa namna yake. Rais huyu ni rais ambaye kila mmoja alikuwa anamgusa kwa namna yake. Ukimwambia mtu ajieleze, mwingine anaweza kushindwa kujieleza, lakini ni rais wa watu ambaye leo ameletwa katika eneo lake, katika sehemu alipozaliwa, lakini hawezi kuzungumza tena. Angekuwa na mamlaka, angenyosha mkono pengine akamwambia Wanachato, nipo hapa, lakini kamwe hawezi kusema tena. Amelala, amelala, amelala Dr. John Pombe Magufuli. Unaweza ukamwona mama pale, dada pale akiwa analia na kuomboleza kabisa. Naam, akiwa analia. Bango limeandikwa baba yetu mwadilifu, Wanachato tunakulilia daima, tutakuenzi, pumzika kwa amani, shujaa wa Afrika. Ndivyo ambavyo bango hilo nalo limeandikwa hapo. Wengine wanasema kwamba mwamba alizoea kuja, lakini sasa mwamba amelala kabisa. Ndivyo ambavyo wanazungumza, mwamba alizoea kuja, lakini sasa mwamba amelala. Ndivyo ambavyo wanazungumza Wanachato. Kama ambavyo nilikujuza mtazamaji kwamba kwa sasa na mtazamaji ni kwa sasa Wanachato huzuni imewatawala, huzuni imewatawala Wanachato na wajui cha kufanya. Zaidi ya yote kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu. Taifa la Tanzania linaendelea na Mwenyezi Mungu akiwa bado anatuongoza, na tunaamini kwamba kila kitu kitakuwa vizuri, kwa sababu yupo Mungu ambaye anatuwazia mema, anatuwazia mamema. Jeshi, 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 jeshi. Naam, msafara ukiwa bado unaendelea, msafara ukiwa bado unaendelea, mtazamaji, tumezunguka katika baadhi ya barabara hapa katika wilaya ya Chato, na bado tukiwa tunaendelea msafara, tukiwa bado tunaendelea msafara, ukiwa kwa mbali kidogo gari ambayo imebeba mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Wanachato ama kwa hakika wameumia sana, Wanachato wamehuzunishwa sana, Wanachato wamesikitika sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.